Wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni tena kwenye darasa letu kama la tatu au la nne kuhusu namna gani ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kujisogeza, kujipendekeza kwa mwenye nguvu zote, muumba wetu ambaye anatuazima uhai na akatuteremshia vitabu, hasa hasa Qur'ani ambacho ndio kitabu cha mwisho kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kitabu kimeandikwa hapa ardhini na masahaba wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kimetoka kwenye kitabu kikubwa kinaitwa Lauhul Mahfudh, kule kulikoandikwa kila kitu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote yatakayokuwa mpaka siku ya mwisho, mpaka siku ya Kiyama.
Alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Na kwa kuwa na Qur'ani ni katika mambo aliyoyaweka Allah katika hicho kiubao chake kikubwa hicho kinaitwa Lauh, ubao mahfudh uliohifadhika vizuri, umehifadhi kila kitu. Basi sisi leo hapa tumepata utukufu wa kukirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika Waislamu wake. Yaani Waislamu wake ni wale watu ambao wanajisalimisha kwake. Kujisalimisha kwa mtu mwenzako ni kama vile anakushinda nguvu, anakushinda uwezo wote, na wewe unamtegemea. Naamini atakavyokuamrisha utafata, si ndio? Takbir. Atakavyokukataza utaacha. Yesu ndio bosi wako, eh?
Naam.
Na wewe ndio unamtegemea kwa yote yale ambayo unayoyahitaji kwake. Kwa hiyo ikiwa mfano huu kwa wanadamu unatumika na tunaona hata bosi wako akikuudhi au kama ni mzazi wako anayekupa mengi ambayo unahitaji, au ndugu au rafiki, hata akikuudhi unavumilia. Je, Allah tabaraka wa taala hatuudhi kwa chochote, bali sisi ndio tunamkasirikisha kwa madhambi yetu, eh? Ila pamoja na kwamba tunamkasirikisha, naendelea kutupatia riziki, afya, nini, neema nyingi ambazo anatuambia Allah tabaraka wa taala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hakika mkihesabu neema zangu nilizokupeni na nitakazokupeni na nini, neema za Allah hamtoweza kuzihesabu moja mbili, eti ni milioni au ni bilioni au ni ngapi. Na moja katika neema za Allah jalla jalaluhu hapa duniani ni Uislamu. Uislamu, kujisalimisha kwa Allah jalla wa ala, imani matendo ambayo yanaruhusiwa na yeye, imani inatukataza matendo ambayo yamekatazwa na yeye na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Tahlil,
La ilaha illallah.
tahlil,
La ilaha illallah.
tahlil,
La ilaha illallah.
la ilaha illa Allah. Neno hili linamwingiza mtu peponi akilisema kwa moyo wake.
Naam.
Neno hili litamuepusha mwenye kulisema na jahannam kutokana na moyo wake. Neno hili likiwa la mwisho kwa mtu, anaingia peponi kwa rehema za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunalisema tukiwa sisi tunatembea, tunaenda, tunatumika, wewe zoea la ilaha illallah, ili neno lako la mwisho liwe la ilaha illallah.
Ilaha illallah. Illallah.
Sasa tunajifunza kusoma maneno matakatifu ya ulimwengu mzima kutoka kwa Allah jalla jalalu. Wengine wanakuambia ni barua, wengine wanakuambia ni kamba, hablullahi, Mtume sallallahu Baina ya mbinguni na sisi hapa ardhini kuna nini? Kuna Qur'ani. Sio vitabu vya historia, sio vitabu vya sheria, sio vitabu vya elimu mbalimbali. Hapana, vyote hivi vinasaidia katika maisha ya hapa. Havitokufuata, hautaenda navyo kaburini wala hautaenda navyo wapi? Akhera. Kwa hiyo tunazungumzia darasa letu la tajwidi lililopita kwamba tulikuwa tumeanza kuzungumzia al-isti'adha. Al-isti'adha. Tukasema katika Uislamu kuna matamko mafupi yanayofasiri tafsiri ndefu ndani yake, kuliko kuanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kila mara. Tukitaka kukumbushana kusema hivyo tunasema al-isti'adha. Sasa ile al-isti'adha, kujikinga kwa Allah, a'adha yu'idhu, Allah ndiye mwenye kukinga. Na kama wewe unaweza kumkinga mtoto ndugu na balaa, unamkamata mkono unarudisha, anaenda kule kwenye tatizo, wewe unakamata unamkinga na nini?
Naam.
Na tatizo, kama ni moto au shimo au kidudu au chochote kinaweza kumdhuru. Na Allah Jalla Jalalu akatufundisha al-isti'adha katika maisha yetu yote, lakini hasa hasa yale yaliyokuwa na hatari kwetu, tumkimbilie nani? Allah tabaraka wa taala.
Allah.
Ukitafuta kwingine unafanya shirki na hautofanikiwa, si ndio? Yeye Allah ndio al-hayyu alladhi la yamutu, mwenye uhai, aliye hai wala hafi, mwenye ilmu, al-alimu, al-khabir, mwenye habari zote, mwenye kusaidia kila wakati. Zamani tuko watoto wadogo, tulizaliwa tunakuta familia zetu Waislamu wa nyumbani, yani ilikuwa hata kikombe kikimwanguka mtu, au amekuwa anataka kuanguka au ameanguka, anasema Muhammad, Muhammad. Kila kitu ilikuwa ni Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ile sijui ilitoka wapi, maanake hata walimu zetu hawakutufasiria, lakini tukakuta kwamba na sisi tumezaliwa katika kutamka Muhammad, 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 mpaka siku kulikuja wa ulama wakatuambia, sasa jamani, ikiwa wewe umekosea kuanguka au umeanguka au umevunja kitu, unaangusha au nini, kuna kitu kinakuletea matatizo, ukimwita Muhammad hapo, Muhammad hawezi kutoka kaburi ni kuja kukuepusha na hiyo hatari au na msaada ule unaoomba. Sasa mwiteni Allah. Kweli, si ndio? Lile ambalo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaruhusiwa na Allah kulifanya kule kaburini kwake ni hili, kukurudishia asalamu ile ulikuwa umemwombea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anarudishiwa roho yake, si ndio? Anajibu salamu yako, si ndio? Hili tu. Hawezi kukuombea dua, hawezi kukuepusha wewe kuanguka katika shimo au kitu kuvunjika, hawezi kukizuia kisivunjiki, hawezi kukupa manufaa yote, wala hawezi kukudhuru. Kwa hiyo ni nani aliyekuwa hai asiyekufa, mwenye uwezo wa kila dakika, kila sekunde kwa viumbe vyake? Ni mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Lazima tuwe na hiyo imani, tukakosoa, kwa sababu ukiambiwa maneno ya ukweli, dalili zipo na nini, una surrender, ndio inaitwa hivyo, unarudi kwenye njia, kwa sababu yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai alikuwa analia, ya akipatwa na matatizo alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajiaminia, mimi Muhammad siwezi kuumia, mimi Muhammad siwezi kuumwa, siwezi kufanyiwa tatizo. Lakini alikuwa akifanyiwa tatizo, mnajua dua iliyomteremsha Jibril na malaika wa milima, Mnajua dua hiyo ukiisomea yule aliyekudhulumu, kukupiga bure, kukutukana bure, kukunyanyasa bure na kila kitu, hiyo dua ni kata kichwa. Watu wengine hawajui kwamba kuonea watu kuna yule ambaye sio kama mahakama utakwenda kumshtaki mtu nini, yeye amri yake ni kun fayakun, anakujibu. Na ndio maana akasema amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a, ni nani ambaye anawajibu nyinyi wanadamu maombi yenu, majibu yenu mnapokuwa mmepatwa na matatizo. Kun fayakun, jibu ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo tukawa tumekwisha ona kwamba na sisi kila tukikuwa tunasema ya Allah, tukipatwa na tatizo ya Allah. Lakini heshima, hadhi, cheo cha Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam tutakisoma baadaye inshallah kwenye darasa letu la tatu, tumjue ni nani katika maisha yake yeye hapa ardhini na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karibuni katika darasa letu la kwanza la Riyadhu Salihina. Riyadhu Salihina ni kitabu kilichoandikwa na Imamu Nawawi, mashuhuri katika maimamu wa wanafunzi wa Imam Shafi'i katika madhehebu ya Imam Shafi'i, Allah warehemu wote. Na hawa walikuwa ni waulamaa wa hadithi ambapo hawawezi kutuandikia na kutusomesha hadithi mbovu, zote walizijua na wakazikataa. Na hawa maimamu wetu watukufu, Allah waridhie, hatuna wakati wa kujua historia ya kila mmoja, lakini kazi yake kubwa katika maisha yake huyu imamu, Allah ampe pepo, aliandika vitabu vingi katika maisha ya Uislamu na Waislamu. Hii kitabu alikiita Riyadhu Salihina. Riyadh ni wingi wa raudha. Raudha ni bustani, jardin au garden. Kwa hiyo ndio kwa wingi ni Riyadh. Yaani ni kama vile ali imagine kuwapa Waislamu mtindo wa kukaa pamoja na kuzungumza nini Allah amewafundisha, nini Mtume Muhammad SAW amewafundisha. Watakapokaa kama hivi wanasoma, wanajisi kama wako katika bustani. Bustani hii au kitabu hiki kina bustani nyingi. Hapa mlango wa kwanza ni babu al-ikhlasi wa ihdari an-niyya fi jami'i al-a'mali wal-aqwali wal-ahwali al-barizati wal-khafiyya. Sikieni anwani. Kutakuja maneno ya Allah baada ya anwani yake katika aya za Allah tabaraka wa taala na hadithi sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwanza hatuna wasiwasi ya hadithi, mafundisho ni safi. Alafu akatuchagulia katika kitabu kimejaza mamia na mamia ya milango. Milango maana yake ni kama vile unasema hii bustani yetu ni ya matunda. Matunda gani? Mfano ni komamanga au mapoma au ndizi au nini. Upande mwingine kuna aya zingine na hadithi zinahusu maisha ya ibada, maisha ya uhusiano, kuishi pamoja, kama ni familia, kama ni jirani, kama ni wanadamu wote kwa jumla. Yani bustani nyingi, yani kila ukifungua mlango ni kama bustani, unafungua unaingia ndani. Safi. Sijui kama mnanipata vizuri hapo. Naam, takbir. Haya, akasema ni mlango wa ikhlasi. Tunaingia katika bustani, tunafungua mlango, tunaingia katika bustani. Sawa? Maji yapo hapo, hewa nzuri, majani, maua na nini. Na Tunakula sasa matunda ya bustani hii, bustani ya ikhlas. Ikhlas ni nini? Ukweli wa nia. So ukweli wa nia ndio ukweli wa vitendo, si ndio?
Mhm.
Si ndio? Ukweli wa nia, ukiwa na nia njema utatenda matendo.
Mm.
Umeshasikia mtu ananuia ubaya anatenda mema?
Mm.
Atakavyonuia mwanadamu ndivyo atakavyosema au ndivyo atakavyotenda. Na sisi katika maisha yetu ya ibada, kwa sababu hakuna atakachokifanya Muislamu ila anapata thawabu kama ni kheri, au anapata dhambi kama hakuna tatu. Akisema jambo la kheri anapata malipo mema mazuri. Akisema vibaya, kukashifu, kutukana, ndio yale kila mara tunagongea gongea bana, kutetana, kuchonganisha vitimbi, nini tutafanya hivi, tumgeuze, tumgeuke, tumtese, tumuue, vitu kama hivi vyote. Ukisema, mkisema na mkatenda, ni vitu vile. Kuna kusema, pengine mtu anaweza akatenda bila kusema, na kuna mtu anasema asitendi, au akasema na akatenda.
Naam. Asitindi. Anatenda. Naam.
Kwa hiyo sisi tuko chini ya ulinzi, chini wa ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wataala.
Ulinzi ni vipi? Kwanza yeye mwenyewe anasema anatuona, anatusikia, anajua yamepitika katika nia zetu na vifua vyetu na mawazo yetu. Hautomfichama, si ndio? Si ndio? Nenda popote, fanya dhambi zako, anakuona. Alafu zaidi ya hapo, ili tusije yaumul qiyamati na unaona ya Allah, mimi hapa sikufanya, si pale sikusema. Kiraman katibin, malaika wawili wako pamoja na wewe, hatuwaoni, hatuwasikii, kimya.
Mm. Naam.
Kazi yao sio kusema na sisi, eh? Ni kama ukipewa mlinzi wa kuchunga wewe, kazi yake sio kusema na wewe, kazi yake ni kuandika ripoti ya yale unayoyasema, unayoyatenda, si ndio?
Naam. Naam.
Hata ukinyamazia uzuri umekubaliana nao, si ndio?
Naam.
Ukikubaliana na ubaya, ukinyamazia ubaya, umekubaliana
Mm. Na ubaya.
umekubaliana nao. Sasa katika dini yetu, ima unaondoa ubaya kwa mkono, si ndio?
Naam.
Umekuta kuna glasi za pombe kwako nyumbani pale, unaweza ukageuza mambo, eh?
Mm.
Sijui nyama za nguruwe au filamu za hovyo au sijui uchafu umeingia nyumbani kwako, umekuta hivyo, utaacha?
Hapana.
Kwa kuwa wewe ni sultani pale kwako, kama vile sultani katika nchi yake, eh? Yeye ndo ana lazima kufunga zile baa zote, sinema zote za hovyo hovyo, mambo mahala pote pale ambapo pana uovu, pana ubaya, yeye sultani ndo anaweza kufanya. Na wewe ni sultani kwako. Ukiingia kwako kukuta kuna uchafu unatendwa na watoto au ndugu au nani, ukawaachia, unabeba wa kwanza madhambi ya yale wanayoyatenda wale watu. Sawa? Tunaelewana?
Naam.
Kwa hiyo ikhlasi ni ukweli wa nia, na panapokuwa na ikhlasi, ukweli kabisa katika moyo wa mtu, kama mwalimu akiwa anawapenda walimu na kazi anaifanya, anawaambukiza ukweli wake wanafunzi.
Mashaallah.
Ni kama vile mfano uko na glasi mbili za maji, maji meupe, lakini glasi hii nusu na glasi hii nusu.
Mm.
Ukichukua nusu hii ukaichanga na hii, kuna alama utaona ya maji haya yamechanganyika na yale, lakini hapa pana tope
Mm. Mm.
na huku kuna glasi ya maji meupe. Ukichanga utaona tu kwamba hata maji yale yale hayataonekana.
Mm.
Babul ikhlasi, hii ndiyo asili ya dini yetu, ukweli.
Mm.
Hakuna unafiki, kwa sababu unafiki ni kudanganya. Unafiki ni kuficha yale yasiyokuwa umedhihirisha, umesema, umetenda. Tunakubaliana? Mfano, unataka kumsaidia mtu, unaona, msaidie kwa ukweli, msaidie kwa nia njema na mapenzi, ili upate nini? Malipo, na ili yule uliyemsaidia afurahi.
Je, ukishamsaidia utakuwa pia unasema je, yule jamaa mimi ndio hapo ulikuwa na ukweli? Ukienda ukamsema, ukamfichua aibu zake, ulipompa msaada ulimpa kwa ukweli? Si ulikuwa mwongo? Huyu mtu alikuwa mwongo, angekuwa mkweli angemfichia aibu. Yule jamaa bila mimi kumpa chakula hawezi kuishi. Sunana zile nguo zake zile, bila mimi kununulia hawezi kupata nguo. Kuna watu wako hivyo, wamekosa nini? Al takbir. Wamekosa nini?
Amekosa
Tahlil.
baba ya ikhlas.
Wamekosa nini? Ukweli, utamu wa kujua kama ninafanya kwa ajili ya basi basi basi.
Barua. La ilaha illallah.
Na ndio maana utawakuta hauawagi, wanaonekana watu kama hao wala hawasikiki, ila ikitokea mfano umemsaidia mtu au watu, lakini wanakulipa maovu na ule wanadamu wako unashindwa, unaweza kuwakumbusha, lakini mnasahau kwamba mnanitesa, mnanivamia, na mimi ndio nimekufanyeni hivi na hivi na hivi.
Unaweza kumkumbusha?
Allah aliyaonyesha ndani ya Qur'ani, na Mtume Muhammadin sasa aliwakumbusha hivyo watu wa Madina, Maanswari, si ndio?
Na
Mtume sallallahu aliulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hakuwa anahitaji jibu. A'udhu billahi minash shaitani rajim, alam yajidka yatiman
Faawa wajada
faawa. Je, Allah hakukukuta wewe Muhammad umezaliwa yatima akakukumbatia? Wajadaka dalan fahada.
fadala. Naam.
Je, Allah hakukuta umepotea potea katika Makureishi na wengine wewe mnafanya akakuongoza? Kwa hiyo fa amma yatima fala taqhar, yatima usimlizi, sawa?
Wala simulizi
Kwa sababu wewe pia umezaliwa
yatima.
yatima, tukakukumbatia, tukakubembeleza, tukaishi na wewe vizuri. Wa amma saila fala tanhar, na mwenye kukuomba ukiwa huwezi kumpa, muombe dua tu, Allah msaidie mbele ya safari, usimfokei.
Wala tanhar. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, wa ba'd. Somo letu la tatu kwa siku ya leo ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ugomvi katika baadhi ya Waislamu upo na unaendelea kupatikana kwa ajili ya kutokumtambua vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kutokumtambua kiongozi na kutambua uongozi wake, kuujua vizuri, inafanya watu wengi kupotea, na kutokumtambua kiongozi kwa wema wake, mazuri yake, heshima yake, inafanya watu wengine wasimpendi, wasimfuati. Na ndio maana nimefikiri nikasema tuweke darasa hili kwa muda mfupi ili tumjue Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama tunavyokuta katika Qur'ani, katika mafundisho yake, katika historia yake iliyoandikwa na watu wake na watu wa baada yake. Na hivi ndivyo nakuta kila umma, kila watu wapenzi wanapenda huyo waliamua kumpenda kutokana na kujua baba yake, mama yake, alizaliwa wapi, alianzaje kuwa mtu huyo waliomtaka wao, kama ni mpiga miziki wanavaa kama yeye, wanaacha manywele kama yeye, wanatembea kama yeye, wanakula kama yeye.
Afanetiki.
Unaona, katika uhovyo ushoti kabisa, yani unakuta watu mimi rasta, mimi Rastafara, Rastafara anakuambia ni Mungu wao, Mungu wao ni Haile Selassie. Muislamu unamkuta msikitini amekwenda kwa Mtume Muhammad Sallallahu akitoka na kwenda huko kwenye holi wanapiga music ya reggae mpaka asubuhi na dance zote na nini, ana huko anakuambia yeye ni Mtume Muhammad, baadaye jioni ni Bob Marley, ni baadaye jioni ni Haile Selassie. Unakuta tunachanganyikiwa Waislamu wengi bila kujua nini tufanye, nini tuache, nini tuseme, nini tusiseme. Kwa hiyo hapa tunathubutu kutaka tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tu kwamba alitumwa kwa Waislamu ndio hivyo, baba yake ni Abdullahi, mama yake ni Amina, babu yake Abdul Muttalib, amezaliwa Maka mwaka 1570 katika nini Okay, lakini tunataka wewe, kwa nini haumfuati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotaka, kama alivyofundisha? Kwa nini unaona muasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatenda kama alivyokataza? Sawa. Hapa sasa kuna kitu kimoja tunasema hakuna mapenzi, si ndio? Watu wanapopendana kwa nivo zote, aina zote za familia za watu, nyumbani, jirani, nchini, ulimwenguni, wanakuwa na namna ya kuigizana. Hata mtu akicheka, ukipenda namna anavyocheka, unaigiza navyo unacheka. Utaona watu wengine wanatembea kwa maringo namna fulani, kwa sababu wamependa. Sisi tulipoanza kuona watu Bujumbura kule wamependa sana Amerika, Basi ikawa hata wakitembea, unaona mtu wanatembea mguu mmoja hivi wananepa kama.
Wananepa.
Sasa sisi tukauliza kwa nini hao wa Amerika wanatembea hivi? Wakasema ilivyokuwa wakati ule wa utumwa walikuwa wanafungwa minyororo mizito. Sasa huku minyororo, mguu hauwezi kwenda haraka. Sawa? Lakini sasa watoto na wajukuu walivyokuja nyuma hawakuwa na ile minyororo yenyewe. Wakabaki na mtindo wa wazazi walikuwa wanatembea kwa wanaonyesha kwamba kuna mchoko, kuna matatizo na misiba iliyotupita. Unakuta mtu wa Buyenzi, Dar es Salaam, nani Kinshasa, anatembea namna hiyo, anaigiza nani? Marekani mweusi. Sasa hakuna mzungu anatembea hivyo. Ukitizama ni wanani? Weusi. Sasa mifano ni ya hovyo hovyo ni mingi sana, na ndio maana ulimwengu umechafuliwa na media nini, vitu vingi sana vinaharibu. Na hapo sasa watu wanakunywa, wanakula, wanaigiza, wanaenda, amevutiwa naye. Na sisi tukiwa tunataka kwenda peponi, jamani, mfano wetu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanaotaka kwenda motoni mifano yao ni wale mashaitani katika binadamu na majini. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika Uislamu. Sio kazi nyepesi, ulimwengu unasumbuana sana. Ulimwengu unasumbuana sana. Sasa mbio mbio kidogo, sisi tunamsema, tunamtaja huyu mtoto wa Abdullahi kwa jina la Muhammad. Tumelipata wapi jina hili? Maana yake nini? Si ndio? Kwa sababu unajua tunapokutana mahala kama vile harusini, kwenye mapati, kuna mtu mmefurahiana, vipi bana, good morning, Neno kwanza nakwambia what is your name, si ndio? Hakuulizi what your country si nini na nini. Mkikutana kwanza, bonjour monsieur madame, jina lako nani? Si ndio? Ton nom, comment t'appelles-tu? Akijua jina kamjua nani? Mtu. Maria hawezi kuta nimekutana na mtu anasema nimekutana na fulani, amezaliwa nchi fulani na kadhalika, katika mambo fulani. Na sisi hapa ndio maana unakuta katika Qur'ani Allah alituambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi al-asma'u al-husna fad'uhu biha. Allah ana majina matukufu. Sikilizeni, hakuna katika lugha ya Kiarabu ubora zaidi ya al-husna. Kuna al-hasan, hakuna Juu ya alhusna, uzuri. Allah ana majina matukufu mazuri matamu kuyasema, kuyasikia, maana nzito, ndio top ya majina. Na vile vile Mwenyezi Mungu hawezi kumchagua mjumbe wake ila ana majina mazuri, si ndio? Sawa, huyu mjumbe amezaliwa akapewa majina mazuri na wazazi wake, au Allah mwenyewe akampatia majina zaidi ya yale aliyopewa na wazazi wake kwa kumzidishia utukufu. Na hikma katika wingi wa majina mazuri ni uwingi wa utukufu, ukubwa, yani umuhimu wa yule ambaye ndio mwenye majina yake. Na vile vile kuna majina yaliyogeuzwa. Hata Mtume Muhammad sasa aligeuza majina mengi ya watu. Alikuta watu pale Maka wanaitwa Abdul Uzza, mja wa kisanamu kinaitwa Uzza, au Abdullata. Akamwambia hapana, semina Abdurrahman na Abdullahi Abdurrahman. Akasema muwaite watoto wenu majina mazuri, kwa sababu mtoto akiitwa jina zuri anafurahi, akiitwa jina baya anasikitika, anaona aibu, amedhalilika.
Bora.
Kwa hiyo na sisi hapa lazima tumjue huyu ambaye alipewa uongofu na uongozi wa kutuongoza sisi kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma adadu asma'i rasuli sallallahu alaihi wasallam. Swali la kwanza, hisabu majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mangapi? Tuandike jamani, majina ya Mtume Muhammad, ya Nabii Muhammad Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mangapi? Swali la kwanza, si ndio? Swali la kwanza ni majina mangapi yanayojulikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la pili ni kama kuuliza nini ubora wa hayo majina? Nini ubora wake? Kwa nini hayo majina? Swali la tatu, kuna majina yanajulikana kwake na mengine hayajulikani kwake. Je, hawa walioleta hayo majina mengine ambayo tutayaona hapa wametoa wapi hayo majina mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Si ndio? Tafdilu
La tatu, Sheikh.
ya tatu ni asmaun ukhra mashhura, yani majina mengine yanajulikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini watu kuna watu waliweka karibu majina 1000, lakini sio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, sio yale Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisema anaitwa nani.
Majina mengine swali la kwanza. Swali la pili, nini ubora wa hayo majina? Ya tatu
Kuna mtu anajinaje, mimi ni binti fulani au binti fulani, kuna nini na kila kitu.
Alikuwa nasikia.
Naam.
Ah, c'est vrai.
Asmaun ukhra mashhura ya tatu tunayajua, kuna majina mengine watu wengi walipachika pachika mpaka 1000 ni mashuhuri. Kuna jina Taha, Yasin na nini. Utakuta wakati mwingine wengine wanasema sio majina yake hayo, na kuna wengine wamechukua sifa zake wakazimpachika kama ni jina.
Majina.
Lakini yeye mwenyewe tutaona katika hadithi yake alisema yeye majina yake hasa ni mangapi na maana ya majina yake, si ndio? Nne, hukumu. Je, inajuzu kujiita jina la nabii?